Mama Tanya, kwa kweli niombe tu msamaha kwa yale ambayo mimi na ndugu yangu tuliyafanya. Tuliyafanya bila kufikiria. Lakini niseme tu hii ni familia ya kaka yangu, na huko aliko kaka yangu hawezi kupumzika kwa amani, kwa sababu naona haya mambo ni mambo ambayo hayakutakiwa kufanyika. Tulifanya vitu vibaya sisi kama watu wazima kuweza kukuondoa katika familia yetu, na wakati mwingine hata adhabu zinazokuja katika maisha yetu yawezekana ni kutokana na hilo. Wifi, mimi niseme tu nashukuru kwa wewe kuweza kuja hapa nyumbani kwangu, na nashukuru hata nilivyokuja kukufata kuhusiana na hawa wageni wa Tanya, haukuniacha peke yangu. Hayo yaliyopita tuyaache yapite, tuanze mwanzo mpya. Mimi siwachukii nyinyi kama familia ya mume wangu, nawapenda kwa sababu najua ni damu moja, na hata licha ya damu moja mimi sina vinyongo. Unajua tulichokuwa tunataka kukifanya sio kitu sahihi. Tungewezaje kuweza kukutoa katika nyumba yako ambayo bwana wako amekuacha? Tulitakiwa tukutetee, tusimame, kwa sababu hata sisi ni wanawake, tena wanawake ambao tumeteseka sana katika maisha yetu, lakini tulikuacha peke yako, na sisi ndo tulikuwa chanzo cha kukuumiza. Nasema hivyo kwa sababu kuna vitu vinavyotokea katika maisha yangu vinanifanya najiuliza ni wapi nilipokosea. Wifi, kikubwa zaidi ni kumtumainia Mungu. Hakuna mtu ambaye hana vita ndani ya maisha yake. Kila mtu anapigana vita yake peke yake, lakini kama kuna namna ya kusaidiana, huwa tunasaidiana. Nikwambie tu wifi yangu, ningefurahi zaidi pia ungeweza kuongea na Mama Mishi. Haya maugomvi ambayo anayoendekeza sio mazuri. Kwanza yanafanya moyo unakuwa tu na chuki zisizokuwa na msingi. Hapo kwa Mama Mishi sasa, wifi yangu, ni tatizo. Wewe unamjua yule ndugu yangu, akishaamua kukipeleka kichwa chake hivyo, atakipeleka tu hivyo. Messi rafiki yangu, nimekuja kukuambia kwamba mimi naolewa. Sikutaka uweze kusikia kwa mtu mwingine, nilitaka uweze kusikia kutoka kwangu. Na jana walikuja wazee kutoka huko kwa kina Richard, walikuja kuongea na mama na shangazi yangu. Kiukweli mimi naolewa na Richard na naona ni mwanaume sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo nitakushirikisha katika kila hatua nitakazokuwa napita. Asante jamani, asante. Unajua nilikuwa nimekaa na kuwaza namna ulivyokuwa unakatakata, ungeweza kumpoteza ndege wako mwenyewe. Unamwona yule anapepea, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe mwenyewe hukuwa tayari. Hebu angalia sasa, utaenda kuwa na furaha. Kwa Richard, naamini kwamba atakutunza vizuri, atakutetea na kukulinda. Si unaona shangazi zako sasa hivi midomo wamepunguza. Ni kwa sababu gani? Wanajua kwamba una watu ambao wanaokupigania. Yaani kama ulikuwepo Messi, unajua nilipomwona shangazi yangu nyumbani sikuamini. Ni yule shangazi ambaye alikuwa kidogo atulaze nje, shangazi ambaye alikuwa anataka kutufukuza katika nyumba yetu wenyewe. Mama yangu ni mvumilivu sana na ana moyo mzuri. Najiuliza, katika haya maisha kweli nitapata moyo kama wa mama yangu? Unajua wakati mwingine anavumilia mambo mpaka unamwona kweli hili linamuumiza, lakini anajitahidi kuvumilia. Na wewe inabidi ujipange kwenda kuvumilia, kwa sababu hakuna ndoa rahisi rafiki yangu. Nikwambie tu, inabidi umvumilie. Ni mtu ambaye umekutana naye, atakuwa na vitu vyake vya kukukera, lakini inabidi uwe mvumilivu kama mama yako. Mimi sijaingia, lakini najionea. Na wewe pia umeshawahi kujionea, hata kwa hao maboyfriend ambao tuko nao, tuliwahi kuwa nao, tuseme hivyo, kwa sababu wewe sasa hivi na mimi hatuko the same WhatsApp group. Wewe uko kwenye grupu yako na mimi niko kwenye ya kwangu. Una vituko Messi.
Mzee mwenzangu, kule mambo yameenda vizuri, yameenda vizuri kabisa. Lakini pia nilichokipenda kuhusiana na ile familia ni kwamba wanaonekana ni watu wenye hofu ya Mungu, wanamjua Mungu. Yaani hata ukiangalia namna ambavyo walivyotufanyia mapokezi, kwa kweli pale Richard anaweza akawa amepata mwanamke, kwa sababu yule mama namna anavyoongea kwa kunyenyekea, kwa ukarimu, ukiniambia kwamba ni mtu ambaye amefiwa na mume wake, kwa kweli napata mawazo kidogo. Kuna wanawake wana adabu bwana, wana adabu. Martin, kama mambo yamekwenda vizuri, hicho ndo kitu kinachonifanya mimi niweze kufurahi, kwa sababu hiyo sehemu ni sehemu ambayo inampa kijana wangu farijiko la moyo. Na kiukweli huyo binti ni binti ambaye ni mzuri, ni mstaarabu, kwa sababu huyo binti amemtoa kijana wangu katika shida kubwa sana, na alikubali kuweza kujitolea kwa ajili ya kijana wangu, na hata kijana wangu kuweza kuvalishwa taji siku ya graduation yake ni huyo binti, nguvu ya huyo binti. Yaani nikwambie mzee mwenzangu, nilivyoenda tu pale nimeliona hilo, ile ni nyumba nzuri kuweza kuoa. Nakwambia tena. Na yule mwanamke yani angekuwa mdogo mdogo tu, yani angekuwa yani mchanga mchanga, mteke mteke, ningeweza kusema hata niweze kujaribu hapo katoto kamoja viwili, lakini tayari huyu mpwa wangu tayari amesha kwenda kule na ameshaweza kupata sasa mtoto. Familia moja tuwezi kwenda tukaoa sehemu moja hivyo, inawezekana, lakini kwa mbinde sana inaweza ikatokea. Na umri huo mzee mwenzangu, unataka tena kuoa? Wale watoto ambao uko nao inabidi uwalee bwana. Huo sio umri sasa wa kutaka kuoa sasa hivi. Hapana. Yule mke wako unafikiri kwamba atajisikiaje? Sikiliza nikwambie mzee Martin, wacha tamaa. Vya watu ukiona vinang'aa ni vya watu, vimetunzwa vizuri, na wewe jitahidi kumtunza mke wako kama hivi ambavyo vinatunzwa vizuri. Hivi mzee mwenzangu, hata pale nyumbani hujapita siku mingi, yule mama ukimuona, hey, hata hataki kuniangalia mara mbili kabisa.
Pita, huyu mama yako yuko wapi? Maanake namtafuta huko, utasema amekuwa pesa. Ye ni mtu gani? Hata kuonekana aonekane, au simu zangu mimi hapokei. Mama yako ana matatizo gani? Unajua wakati mwingine ndo maana namwambiaga huyu mama yako aache hivyo vitu vyake, anaweka simu huku anafanya vitu vingine. Mimi nakuwa namtafutia jambo la msingi, halafu yeye hata kupatikana, anapatikana anazima na simu yenyewe, ama sijui ndo imeisha chaji, sielewi.
Mama mdogo, kwani wewe hujui ni nini leo kinachoendelea? Kwani ukualikwa? Ah, mama mdogo, ni kwa sababu ya chuki zako ulizokuwa nazo. Mama mdogo, leo unajua kuna wale watu muhimu ambao wamekuja nyumbani kwa mama Tanya na wana shida na Tanya, ama niseme tu ni nia njema kwa Tanya, kwa sababu Tanya amepata mwenzake, na hivi tunavyozungumza wameleta barua ya uchumba. Pole mamdogo kama ukualikwa, lakini ni kwa sababu tu ya chuki zako.
Hati unasema nini? Ile ng'ombe punda inaolewa, inawezaje kuolewa? Mama yako naye ana kimbelembele sana, yaani yeye anaanza kujikombakomba kwa watu ili waweze kumsaidia. Yaani ameshaona matatizo yake yamekuwa ni mengi, kwa hiyo na yeye pia ameamua kunisaliti. Sijawahi kuwa na watu wa karibu wanafiki kama mama yako. Hata mtoto wangu anawezaje kufanya kitu kama hicho? Na hata ndio maana hajaniambia kitu chochote. Mimi shangazi sijaambiwa, yeye anaenda kama nani? Si wote tungekaa alafu tuone angeolewaje.
Mamdogo, mi naona wewe ungepunguza tu hasira, kwa sababu hizo hasira ulizokuwa nazo, nikwambie tu mamdogo, hazitomkosesha Tanya kuweza kuolewa, kwa sababu kama ni wa kuolewa ataolewa tu, hata kama nyinyi msipohudhuria. Mi naona ni heshima ambayo amepatiwa mama yangu, kwa sababu Tanya mimi ni dada yangu na ninampenda kwa sababu anajituma. Mamdogo, wakati umefika, nendeni. Hivyo visirisiri mnavyovificha viachilieni, kwa sababu utajikuta mamdogo umekaa mwenyewe. Mama huko ninavyojua, akienda naenda kuweka mambo sawa, unabaki mwenyewe.